Kwanza nakukaribisheni sana katika tukio hili la leo. Tukio letu linaitwa Elite Mjue Mtunzi. Ni tukio ambalo tunaita ni tukio la kifasihi linalokutanisha wasomaji na waandishi wa vitabu ili kujadiliana masuala mengi yanayohusu vitabu. Tukio hili hapo awali lilikuwa likiitwa Mjue Mtunzi. Sasa tunaliita Elite Mjue Mtunzi. Hii ni kwa sababu tumepata mdhamini mkuu wa tamasha hili kwa msimu huu, na mdhamini huyu ni duka kubwa la vitabu ambao pia ni wachapishaji wa vitabu na wasambazaji pia, wakiitwa Elite Bookstore. Hiyo ndio sababu ya tamasha hili msimu huu kuitwa Elite Mjue Mtunzi. Tamasha hili la leo litashuhudia mambo mengi sana kuhusu fasihi. Kwanza ni uuzaji vitabu kama ambavyo mmeona maduka mengi ya vitabu yamejumuika na sisi leo. Lakini pili, kuna vitabu vipya vinazinduliwa na waandishi wengi humu ndani. Itakuwa ni sehemu ya burudani kwa sababu waandishi hao watapata fursa ya kuvielezea vitabu vyao, kupiga story ya vitabu hivyo. Lakini tatu, tunakwenda kuwatambulisha watunzi watatu ambao kwa kuthamini na kutambua mchango wao katika fasihi ya nchi tumewaandalia kitu mfano wa tuzo. Ingawaje sisi kwetu hatuiti tuzo, tunaita ngao. Na tunaita ngao kwa sababu hawajashindanishwa na mtu yote, hatuwezi kuwapa tuzo. Kwa hiyo itakuwa ni ngao ya mtunzi. Itakuwa ni sehemu yetu ya kutambua mchango wao na kuthamini harakati zao za kukuza fasihi ya nchi yetu. Na huu ni utaratibu ambao tumejiwekea kila mwaka tunapofanya tamasha hili, watu wanapewa zawadi hiyo. Lakini pia kuna zawadi maalum kwa wasomaji mahiri, kwa sababu wao ndio ambao wanafanya waandishi wawepo pia. Kwa kuna wasomaji ambao wamekuwa wakiunga sana mkono hizi harakati, wakinunua vitabu, wakisoma, wakihudhuria matamasha mengi. Kwa leo mmoja wao ama wawili kadhaa watapewa zawadi kwa niaba ya wenzao. Kwa haraka haraka tukio letu linahusu jambo hilo, na mgeni rasmi kama ulivyoona ni Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Adolf Mkenda. Naam.
Sawa. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wameandika vitabu.
Ni sahihi. Mimi ni mwandishi wa vitabu, nimeandika vitabu vingi, lakini kwa haraka haraka nimeandika kitabu kinaitwa Fumbo, nimeandika kitabu kinaitwa Tanzia, nimeandika kitabu kinaitwa Sanda ya Mjane na vinginevyo kadhaa. Na vitabu vyangu bahati nzuri vimepata nafasi, vinafundishiwa baadhi ya vyuo mbalimbali, St. Augustine, Tumaini University, Morogoro University na vyuo vingine vingine. Na lakini pia ni sehemu ya waandalizi wa tukio hili. Naam.
Mapokeo yakoje katika vitabu vyako?
Mapokeo ni mazuri ukilinganisha na soko lilivyokuwa miaka kadhaa nyuma. Miaka hivi karibuni kidogo hali ilibadilika, usomaji ukapungua kasi, lakini sisi tumejaribu kufanya matukio kama haya, matamasha, wasomaji wanaanza kugundua kumbe kitu ipo, wanakuja, tunashirikiana nao. Hii imepelekea hata mauzo yetu yameanza kuongezeka. Kwa hiyo kwa sasa hivi hata kama ni madogo, lakini ukilinganisha na miaka 5 7 nyuma, sasa hivi walau tunauza vitabu vingi na mwenyewe unaona watu wanasimama hapa wananunua, wanaondoka. Kwa sasa hivi walau tunakwenda kwenye mstari sahihi.
Lakini pia nini ambacho wanakikosa watu wasiopenda kusoma vitabu?
Wanakosa vitu vingi sana. Kwanza, kitabu ni maarifa. Kumekuwa tuna dhana potofu kwamba vitabu ni kwa ajili ya masuala ya ki academic zaidi, kwamba unasoma ili ujibie mitihani. Hapana, vitabu vipo vya namna mbalimbali. Kwanza, vitabu ni burudani. Unasoma kama unavyoangalia filamu wewe. Kuna vitabu vya stories namna hiyo. Kuna vitabu vya maisha ya watu ambao wanakufundisha wao walifanya nini. Unakuta mtu kaishi miaka yake 60, amekutana mambo mengi sana, lakini miaka yake 60 kaikusanya kwenye kitabu cha peji 200 tu. Anakusaidia wewe ambaye hujawahi kukutana na changamoto zozote. Kwa hiyo inakusaidia kujua mbinu za kwenda huku na kule. Lakini pia maarifa. Leo hii hatusafiri kila siku, hatuli kila aina ya chakula, lakini tunavijua kupitia vitabu. Utajua nchi kadhaa, utamaduni wao, maarifa mbalimbali. Mimi nakumbuka nikiwa mdogo nimekuja Dar es Salaam, nilikuwa sijui kupanda lift unafanyaje. Lakini niliweza kufanya hiyo kupanda lift na kushuka kwa sababu ya novel niliwahi kusoma ya Kizungu inaelezea yule muhusika akiingia kwenye lift alikuwa akifanya nini. Kwa hiyo japo nilikuwa mdogo ilinisaidia, hata wale wakubwa walishangaa huyu kajuaje. Na utakumbuka miaka hiyo sisi tunatoka mikoani, vitu kama hivyo, lift nini hakuna, hakuna magorofa, hamna nini. Huo ni mfano kitu kidogo ambacho unaweza kujifunza kupitia vitabu, ukaja kikakuokoa siku ambayo hata hutaitegemea. Kwa vitabu ni burudani, vitabu ni maarifa, vitabu vinachochea kumbukumbu, vitabu vinahusu akili, vinachangamsha akili yako mwenyewe, haitakuwa akili ambayo imeganda. Kwa vitabu vina faida nyingi sana. Naam.
Kwa kumalizia, tunawaambia nini wasomaji, lakini pia tunawaambia nini watunzi wengine wa vitabu?
Kwanza kwa watunzi tunatoa wito wazidi kuandika kwa sababu soko limeanza kufunguka, uhitaji wa wasomaji umekuwa mkubwa sana. Kwa hata wale ambao walianza kuogopa kuandika wakihofia soko liko vibaya, sasa wanaweza wakaendelea kuandika. Lakini kwa wasomaji ni kuendelea kusoma. Ile dhana kwamba vitabu sasa hakuna si kweli tena. Ukienda kwenye maduka mbalimbali ya vitabu kama haya Elite Bookstore na mengineyo, unakuta vitabu ni vingi vya aina mbalimbali. Hata ukitaka kujua mapishi vizuri, leo kuna watu wametuandikia kuhusu mapishi hapa hapa Tanzania. Kuna watu wameandika kamusi za Kichina hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo chochote ambacho unataka leo ujifunze. Hata nyinyi watu wa media, kuna watu wameandika vitabu vimetafsiriwa, vingine vinafundisha namna ya kufanya kamera, microphone, sauti, light, vinafundishwa. Kwa hiyo chochote ambacho unakitaka wewe leo hii kipo kwenye kitabu, ni wewe maamuzi yako ya kuchagua somo unalolitaka na kwenda kusoma.
Tunakushukuru sana.
Asante sana.